Saizi jamani. Sasa hapa nitafanya mambo matatu, lakini naomba swala la itifaki nilifanye ninavyoamua, tusiende, tuko kwenye academics kidogo. Kwa itifaki yetu itakuwa kama ifuatavyo. Nitazungumza machache, afu nitamwomba mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge aongee machache, we are running short of time. Afu nitaomba TAMISEMI, kwa sababu tunayofanya hapa tunahitaji kuonyesha tunatekeleza vipi, na utekelezaji hasa kuanzia elimu ya awali mpaka form 6 unatekelezwa na wadau mbalimbali wenye mashule. Shule nyingi ziko chini ya TAMISEMI. Kwa hiyo nitamkaribisha Mheshimiwa Deo Ndejembi mwishoni, atakuja kusema na TAMISEMI imejipanga vipi, alafu atakuwa ndio msemaji wa mwisho. Sasa naambiwa kwamba itifaki haiko hivyo. Sasa naomba ruhusa tu mimi nifanye itifaki hivi ninavyofanya. Kwa hiyo kwanza nianze kukushukuru sana Mheshimiwa Dr. Angelina Mabula kwa kutenga muda wako kuja. Najua jana tulikuwa na kutwa nzima tena pamoja. Tulianzia hapa tukaenda Chamwino. Najua wewe ni mtu wa kanisani sana. Umetoka kanisani umekuja na uko hapa na una wageni wako wanakusubiri. Asante sana na Mungu akubariki. Na nitambue vile vile uwepo wa Mheshimiwa na rafiki yangu sana ndugu Deo Ndejembi. Anamwakilisha hii naibu waziri TAMISEMI, lakini anamwakilisha waziri ambaye ameondoka, ameenda Dar es Salaam kwa majukumu mengine, alikuwa aje hapa kufunga mkutano. Sasa wewe utaongea wa mwisho kwa sababu unamwakilisha waziri vile vile, na kuna masuala muhimu tunataka tukusikie ukiyasema hapa kwenye kazi ambayo tunaifanya, kwa sababu tuko pamoja siku zote. Mheshimiwa ndugu yangu Omar Kipanga uko hapa, Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo mwenyekiti wetu, waheshimiwa wabunge wote, yani mmetuheshimisha sana, mko hapa muda wote. Ndugu yangu hapa Mheshimiwa Charles Mwijage ambaye alikuwa bosi wangu, tumekaa naye miaka miwili, mpaka sasa hivi namuita bosi wangu kwa na mawazo yake mazuri sana. Kushukuru, ulisema utakuja na umekuwepo hapa. Mheshimiwa Margaret Sitta, waziri uliopita, mwenyekiti wa kamati, na nashukuru katibu wako ambaye mheshimiwa mbunge mwenzangu naye amezungumza hapa, na waheshimiwa wabunge wote ambao mmekaa hapa muda wote, nashukuru sana kwa kuja. Mheshimiwa Dr. Francis Michael, mkuu wa mkoa wa Songwe na katibu mkuu, tumehudumu pamoja. Huu mchakato ulianza zamani, kwa hiyo naye amekuja kwa sababu alikuwepo wakati tunaendelea na mchakato. Nadhani katibu mkuu aliyepita zaidi hakuweza kufika, lakini najua vile vile alikuwa aje. Nakushukuru sana Mheshimiwa Dr. Francis Michael kuona hapa. Profesa Caroline Nombo, kwa kazi yako, kwa kweli nachoweza kusema ni asante kwako na timu yako yote kwa kazi kubwa sana unayofanya ukisaidiana na Profesa Mdoe. Kwa hiyo wakati tunasema profesa, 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 ilikuwa haijaisha, kuna na Mdoe humo Profesa Mdoe ambaye tunafanya kazi. Kwa hiyo tukimwangusha rais wetu, watu watasema kwa kweli kisomo hiki hakisaidii chochote. Kwa hiyo tunajitahidi, tutajitahidi, hatutamwangusha kabisa kwenye hili. Ni kazi kubwa sana iko mbele yetu. Na makatibu wakuu wa staff Profesa Sifuni Mchome, nakushukuru na kuona hapa, na ulikuwa mjumbe wa kamati vile vile, sio tukasahau Dr. Akwilapo, nafurahi sana kukuona tena hapa, na Dr. Ave Maria Semakafu kwa kuja hapa pamoja. Ndugu yetu kutoka Zanzibar, nilikosa kile Kiswahili kidogo, sijui upacha ule, kuna maneno mazuri sana ya Kiswahili. Bi Mtumwa Hamad, nakushukuru sana kwa kuja na kuhakikishia wote kwamba hizi kazi zimefanywa kwa ushirikiano mkubwa sana Zanzibar. Kamati zetu zote mbili zina wajumbe kutoka pande zote mbili za Muungano. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar yenyewe inafanya mapitio ya mitaala kwa yale maeneo ambayo kwa kweli sio ya Muungano, lakini tuna synchronize kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba outcome yake haitatutoa mbali, na tunajua umuhimu huo. Kama tunaweza tukashirikiana ndani ya Afrika Mashariki kujaribu kuharmonize vitu vingi, itakuwaje katika nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na Mheshimiwa Lela Mohamed ambaye ni waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, na tulienda vile vile Zanzibar kufanya presentation, kamati zetu zimeenda Zanzibar na huku, na nakushukuru sana Bi Mtumwa Hamadi, umekuwa na sisi muda wote. Nadhani umetoka nje, yupo ndani? Ametoka nje kidogo, lakini naamini atajua. Washiriki wote kwa kweli, wote wote, naona ma vice chancellor wamekaa hapa muda wote, wamesikiliza, na nitaeleza kidogo kwa nini muhimu uwepo wao, walimu, wanafunzi, washiriki wote na wadau wote. Nawashukuru sana. Kwa namna pekee niwataje ndugu yangu Kapichi UNICEF. Kwa hiyo sitamwambia tena Daniel kwamba hatujaonana onana sana off the hour, lakini I hope we'll be tutatafutana, tuonane. UNICEF amekuwa wadau wonderful, fantastic, fantastic UNICEF. Yani I cannot say thank you enough. Tabidi nimuone Her Excellency Charlene nimpe shukrani zangu za dhati, lakini naomba uendelee kuwakilisha shukrani zetu. Roselyn Marik, nakushukuru sana, nataka tuwe in touch kwa hayo yote uliyosema, na tufanye kazi kwa pamoja. Kwa namna pekee naomba niwataje Profesa Joseph Semboja na kamati yako yote, na Profesa Makenya Maboko na kamati yako yote. You have made this possible kwa namna ya pekee. Nimekuwa nikipokea message kumbe watu walikuwa wanafuatilia mawasilisho ni wengi sana. Mmeinspire watu wengi sana. Wanauliza tu sasa hawa maprofesa wamepresent, sasa Mkenda vipi utekelezaji? Kwa kweli mmefanya kazi nzuri. Kuna mtu mmoja akatuma message amesema majina yao yaandikwe kwa herufi za dhahabu. We nyie na kamati zenu. Leo tunahitimisha kongamano letu la siku tatu. Kama alivyosema Katibu Mkuu Profesa Nombo, limekuwa na mafanikio makubwa sana. Asanteni sana washiriki wote. Ahadi imetolewa kwa niaba ya wizara kwamba tutazingatia maoni yote kwa kuyachakata. Baadhi ya maoni machache kwa kweli yangehitaji ufafanuzi na tungeeleza hapa. Mengine yapo kwa sababu pengine ya muda na kadhalika. Mengine labda tutaangalia namna kuyaweka ili yaeleweke vizuri jinsi tulivyoyaweka, na mengine tutayabeba kwa sababu ya utekelezaji. Na nashukuru kwamba kamati zipo zote hapa zinafuatilia na secretariat. Na napenda sana kwenye secretariat niwatambue Dr. Komba yuko wapi? Ametoka nje. Dr. Anet Komba huyu hapa ni secretariat, anaongoza timu ya secretariat kwa upande wa mitaala, na Atupele Mwambene yuko wapi? Anaongoza timu ya secretariat kwa upande wa sera. Hawa watu wawili wametusaidia sana kwa kama enka ya utekelezaji wa kazi zetu. Na shukuru na najua secretariat yetu pamoja na wajumbe wote mmechukua maoni, kwa tutayafanyia kazi. Asanteni. Kazi ya kukusanya maoni inaendelea. Tumejiwekea target na wenzetu wa diaspora najua wengine walijaribu kuongea siku ya kwanza, walisema wangependa kuwa kwenye magroup, sijui kama iliwezekana, lakini kama sasa hivi kwa sababu tuko live at least najua kwa muda kidogo hapa TBC ilienda kwenye kumwaga mwenzetu aliyetangulia mbele za haki Mheshimiwa Membe. Sijui kama wamerudi sasa hivi, lakini tunapatikana vile vile live stream. Naamini kwamba wenzetu wa diaspora, ikiwa na wale wa diaspora wa Mbinga wale, kwamba wote wataendelea kuleta maoni yao. Kwa hiyo kazi hii tulipofika ni tunaendelea na kazi. Tunataka sisi tufike tarehe 31 mwezi huu tuwe tuko tayari kusonga mbele. Sasa kwa nini nimefurahi sana leo? Tulikuwa tunasikiliza kwa makini sana maoni. Mapendekezo humu ni makubwa sana. Kwa nilikuwa nimejikunja kwenye kiti nasikiliza kwa sababu sikushiriki kwenye group discussion. Tunatokaje hapa? Nimeona hakuna upinzani dhidi ya major parameters za reform. Na actually kubwa kuliko yote ni kuongezea elimu ya awali. Ya miaka 11 akasema sasa hapa tunapitaje tena? Lakini nikasema kumbe tu elimu ya awali iwe ni compulsory. Ni swala ambalo kamati ya Bunge Profesa Kitila Mkumbo na wenyewe wali insist. Na sisi tukasema tunalipokea, lakini tunaangalia feasibility. Kuna swala feasibility. Tukishasema Kwenye sera tukitamka tunataka sera hii itekelezwe. Tulikuwa na sera ya 2014 ambayo ilisema elimu ya lazima itakuwa miaka 10. That decision ilikuwa ni mwaka 2014. Leo tunazungumza swala hili almost 8 years down the road, bado tuko kwenye elimu ya lazima miaka 7. Tusingependa kwenda kwenye tamko ambalo litapendeza sana kwenye karatasi, lakini utekelezaji wake ukawa na changamoto. Kwa hiyo tutalichakata hilo, tutaliangalia, ama kujenga kama ni matumaini yetu, tunataka tuende huko bila kusema kwamba immediately itakuwa lazima, lakini we'll see, kwa sababu lazima tuangalie uwezekano wa utekelezaji. Mambo mazuri yote tunayapenda, lakini lazima tujue kwamba lazima yatekelezeke. Kwa hiyo tunachofurahi kwa kweli na picha tunayotoka hapa, parameta zote jinsi tulivyosema, mafunzo ya elimu ya amali naona imechukuliwa jinsi ilivyo, kumekuwa na nyongeza hapa, ongeza hii moja ambalo lime strike in my mind ni la kusema kwamba afya, kwa sababu dhana fulani iliyoko hapa hatujaitamka humu. Kuna vyuo vyetu vya kilimo, vya afya, vya mifugo, vya uvuvi, vile vyuo vinaweza vikatumika vile vile pamoja na mambo mengine kama sehemu watoto wetu wataenda kusoma miaka 4 wakasoma sekondari na mafunzo ya amali. Vyuo vya afya kadhalika vinaweza kuwa vile. Lile pendekezo tumeliona limetoka humu. Kwa hiyo nashukuru sana, tunakwenda vizuri. Nyongeza yote zilizokuwepo humu ni namna ya kuboresha, na naamini kwamba uwezo wa kuboresha utakuwepo. Sasa napenda tu nifafanue mawanda ambayo tunazungumza sasa hivi, hasa wakati tunapotoa maoni, na nimesikia maoni Mheshimiwa Kishimba ameshatoka kwenye sera ya elimu na mafunzo. Mapitio ya sera ni kwa sekta yote ya elimu, kwa masuala yote ya elimu hapa nchini. Sera inagusa mpaka vyuo vikuu, na ndio maana hapa kuna ma vice chancellor wetu wamo humu in person na timu zao wanashiriki. Kwenye mitaala tuliyoileta iko kwenye elimu ya awali, msingi, sekondari and O level na high school, pamoja na elimu ya ualimu kuwafundisha katika vyuo vyetu vya ualimu vya serikali na vile vya watu binafsi. Lakini kazi ya mitaala haishii hapo. Hiyo ndio mitaala ambayo tuna discuss sasa hivi, haishii hapo. NACTVET wamecommission tracer study ya kuangalia waliohitimu kwenye vyuo vyetu vya VETA wako wapi, wanafanya nini, na kuzungumza na wenye shughuli zao mbalimbali, magereji, mahoteli, na kuwauliza humu mmeajiri watu gani, wangapi wametoka VETA. Kwa hiyo alichosema Mheshimiwa Kishimba hapa na sisi tushaliona kwamba tuhakikishe kwamba tunapowafundisha watu kwenye VETA kweli akitoka amefundishwa ufundi magari, tukute watu wenye magereji wanatafuta watu waliosomea VETA. Na manake nini? Ile tracer study ina inform namna ya kuendelea kuboresha mitaala kwenye vyuo vyetu vya VETA na vyuo vingine vyote. Lakini vyuo vikuu na vyenyewe vinakwenda, kwa sababu tuna mfumo wake wa relative independence, ambapo Senate ndio inapitisha mitaala kwa vyuo vikuu. TCU ipo pale na jicho lake, lakini tuna utaratibu huo. Kwa hiyo vyuo vikuu vinafanya kazi hiyo na kuangalia tunakwenda vipi. Kwa kazi hiyo inaendelea ya mitaala na itaendelea na itakuwa ni endelevu siku zote. Sasa tunapofanya hivyo, ni kweli drive yetu kubwa imekuwa ni kujenga elimu ya kujitegemea kama philosophy ambayo tumeadopt na nimesikia hapa imekubalika, kwa sababu ile inaendana vizuri na maelekezo ya rais wetu kwamba, ambaye ilikuwa ni kilio cha watu wote kwamba watoto wakishamaliza wakihitimu, sasa unamrudishia mwanangu vipi, umemwandaa vipi? Hiyo ipo, na kwa kweli mafunzo ya amali tumepeleka kule, kujitegemea, kuajiriwa, kuajirika, kujiajiri, kuweza kumudu mazingira mara moja. Hiyo ipo na ndio kilio kikubwa kwa watu wote, na nadhani Mheshimiwa Kishimba amesema neno moja ambalo liliniingia sana hapa. Alisema inakuwaje Serikali inahangaika zaidi na wale ambao tulitumia muda mrefu sana kuwapeleka shuleni. Kwa hiyo inakuwa ni kilio, hawana ajira na halafu wale ambao wamemaliza darasa la saba wanakuwa hawaonekani kama ni changamoto. Kwa hiyo elimu yenyewe inaenda ku create expectations ambazo zinasababisha watu wanakuwa na changamoto. Kwa hiyo kwa kweli mageuzi kwa dozi kubwa yameelekea huko, lakini hatusahau kwamba maana ya elimu ni pamoja na kuwa na utundu, ni pamoja na kuwa na jeuri ya kuhoji, ni pamoja na kuwa na uwezo wa kuelewa vitu kisayansi. Kwa niliona mtu mmoja alisema sasa tulitoka kwenye manyani, sasa tunakwenda wapi? Ile ni sehemu ya kusoma, lakini uanze kuhoji wewe, kwa sababu alivyofanya Darwin naye alionyesha na ushahidi wake. Lakini hatusemi uabudu, uamini kama tunavyoamini kwenye dini. We want to stimulate your critical faculty. Unaweza uka question, lakini question scientific. Tusipofanya hivyo, elimu yetu itaacha ombwe kubwa zaidi la hatari zaidi kwenye nchi yetu. Umesikia nchi jirani hapo, mtu anaweza kaenda kahubiri akasema msile chakula na watu wakaamini kwenda kule. Hakuna critical thinking. Watu wanaamini ushirikina, hakuna critical thinking. Kwa hiyo usafiri wa ungo sijui kituo chake kiko wapi? Maana bado tunahitaji marubani na ndege zilizojengwa kwa sayansi na engineering, lakini tunaambiwa kuna usafiri wa ungo. Sasa uko wapi? Hakuna mtu tuwahi kumuona akitoka kule angani anashuka, ila unaweza ukamkuta huko uchi anatembea hapo. Critical thinking itakufanya uulize maswali kadhaa. Elimu yetu lazima itupeleke huko, na hilo lazima tulikumbuka, kwa sababu wakati mwingine tusiende tu tukadhani elimu ni kuweza kujifunza mafunzo ya mali tu. You need to also be able to have critical mind, otherwise hatuta move forward kama nchi. Kwa hilo lipo jeuri ya kuhoji, lazima iwe sehemu ya elimu yetu na tunapofundisha humo, kwa sababu nimeona na watu wanauliza ipo jeuri ya kuhoji. Na vile vile hata elimu jumla sio kwamba haimwandai mtu kuwa mjasiriamali. Unapata degree ya chuo kikuu inaweza ikakusaidia zaidi kuwa mjasiriamali ambao unaenda mbali zaidi. Ni kweli baadhi ya wafanyabiashara wakubwa hapa nchini waangalie, wamesoma sio shahada ya kwanza tu, wapo tunawafahamu kwa majina, wanaanzisha na biashara ambazo ni more sophisticated. Huyu Michael Shirima na Precision Air ipo inadunda, kasoma mpaka Scotland, kapiga zake shule huko. Kwa hiyo hata elimu hii tukienda, mtu akienda kusoma engineering, tunatarajia vile vile tukimwandaa vizuri anaweza akaenda kule. Kwa hiyo kwenye mageuzi haya hatutaondoka huko kwenye critical thinking, kuweza kuhakikisha kwamba watu wanaweza ka question. Sasa mageuzi haya mnakumbuka ni maelekezo ya rais wetu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba hatutaki kumwangusha, na actually rais wetu aliakisi msukumo wa nchi. Wananchi kwa ujumla wao walikuwa wanaanza kusema elimu yetu tunataka tuone nafanya nini, halafu umekuwa ni msukumo wa dunia. Mwaka jana tu kulikuwa na summit ya dunia ya viongozi wakuu wa nchi wote New York kujadili mageuzi ya elimu. Bahati nzuri Tanzania tukawa tushawahi kwa sababu rais wetu alishatoa maagizo tunakwenda kule. Sasa tunafanyaje kwenda mbele? Moja, kuna swala la TEHAMA limezungumzwa, lakini Mheshimiwa Rais jana hapa alitoa maelekezo kwa wizara yetu kuhakikisha kwamba tunaangalia vizuri zaidi matumizi ya TEHAMA. Ipo kwenye sera, tutaangalia namna ya kuiweka kwenye mikakati au kuangalia kuboresha kwenye sera, lakini baadhi ya hatua ambazo tutazichukua na nataka kutangaza hapa, Airtel wako na ofa fulani ambayo tunaweza tukafanya nao kazi. Nadhani katibu mkuu tutazungumza. Nataka kutamka na kuwashukuru sana Airtel kwa proposal waliokuja nayo ambayo itatusaidia sana ku move forward, walimu wetu wana vishikwambi waweze kuvitumia vizuri, ni more practical way, na tunaalika makampuni mengine yote waje tufanye nao kazi. Kwenye budget tunaandaa walimu na kushukuru katibu mkuu kwa kuwa na foresight hiyo. Tunaamini kwamba na tulivyosikia parameters hazija change, maana wasiwasi wetu ni kwamba ungekuwa na backlash kubwa kwamba hizi rasimu hazifai, tungeogopa, tungesema tunahitaji mjadala zaidi, lakini ukweli ni kwamba picha ambayo naipata na ninavyosoma kwenye mitandao na maoni yanavyokuja, naona kama tunavyokwenda tunaenda mabadiliko ya framework kubwa hii ambayo tumeiandaa haitabadilika. Kwa hiyo bahati nzuri mitaala hii tayari bajeti imeshatengwa kuanza kuandaa walimu na kazi itaanza sasa hivi, na sio kwamba unawaandaa tena kwa kufundisha miaka miwili sijui Kuna maandalizi ambayo ni yanaweza kaenda, na kwa sababu tunaenda kwenye implementation kama ilivyoelezwa na Profesa Makenya Maboko, tunahisi kwamba bado ni feasible. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba wakati tunataka tuwe na shule zile ambazo hasa zinatoa mafunzo ya amali, kubwa kuliko yote ni kwamba tumeanza kwa kufocus kwenye zile shule 9 za ufundi ambazo zipo tayari. Mostly kuna walimu, na kama unataka kuadjust kuweka na instructors na nini, ni rahisi kuchukua watu waliosoma degree engineering na ku upgrade kidogo kwenda kufundisha kule. Hizi 9 nadhani tutakwenda na nadhani tutasikiza kauli nzuri kutoka kwa wenzetu wa TAMISEMI, hatua nyingine ambazo tutazichukua. FDC, Folk Development Colleges, nimezisikia hapa zimesemwa, lakini vile vile tumeweka mkakati, tumezisurvey, tumeona ni zipi tunaweza tukajaribu kuzirevamp, tusiache kutoa short term training, lakini some of them zinaweza accommodate miaka 4 na tunajua tunahitaji resource kiasi gani. Kwa hilo tunakwenda nalo, na tutakuwa na mkutano katibu mkuu tarehe 20 Tarehe 20, wadau wa maendeleo. Na niseme ukweli tu hapa, tulipata fursa ya kuongea na Benki ya Dunia, tukawaeleza, tukasema, wakasikiliza, akasema mbona Tanzania mna mambo mazuri namna hii, mna mkopo wa miaka mitano mitano, tumieni hizo hela kwa kasi, hela nyingine zinakuja. Mikopo ya bei nafuu sana ipo kwa ajili ya ujenzi wa shule na kadhalika. Sisi ndio tuna hazina na saini, Wizara ya Elimu inapokea, tunapeleka TAMISEMI kwa ajili ya implementation. So we think we are confident tutaanza. Kitu ambacho ningependa tu niwahakikishie ndugu zangu mlioko hapa na wengine ambao mko mbali, katika mafunzo ya amali hasa tunataka tusiyafanye watu wakayadharau. Na ndio maana hasa ya kuanza na vyuo vya ufundi. Actually anaenda kwenye mafunzo ya amali vyuo vya ufundi, uhandisi. Makeli ni uhandisi, ni wale waliofanya vizuri zaidi darasani. Kwa mafunzo ya amali sio ya failures. Ulikuwa huwezi kwenda Tanga Tech kama darasani hujawa star kwenye sayansi na hesabu. Kwa hiyo tunaanzia kule. Tutakuwa na vyuo, shule za kilimo hizi. Actually tunaangalia feasibility hii kama tunaweza tukaanza mwezi Januari au maandalizi zaidi yanahitajika huko huko kwa mitaala mipya huko. Lakini kuna shule za michezo, serikali ishapanga kuanzisha shule za michezo za sekondari. Kwa hiyo kuna possibility sana ya kwenda, lakini hatutoenda kwa spidi alafu baadaye wazazi waseme mnachukua watoto wetu mnasema mnafundisha mafunzo ya amali, kumbe hamna kitu. So naomba watu wasiwe na wasiwasi. Hatujasema tutakwenda ule uwiano ulisemwa na timu moja hapa, ni uwiano gani? Tunaangalia feasibility. Tuko tayari kuanza kidogo kama pilot, alafu tutakuwa tuki-expand, lakini lazima mafunzo ya amali yavutie watu wetu, lazima yavutie. Tunataka tufike mahali tuone kuna clamour, yani wazazi wasema mimi nataka mwanangu aende mafunzo ya amali. Hapo tutajua we are moving in the right direction. Lakini hatutaki tufike mahali watu waseme ah, mwanangu amefeli, mpeleke mafunzo ya amali. Tukienda huko tutafeli. Tutafeli. Kwa hiyo shule 9 hizo tunaanza nazo, na hata hizo 9 tutaangalia walimu wako wangapi. Tukiona kuna uhaba wa walimu tuko tayari kuanza na 5, 6, au sio katibu mkuu? Lakini hatuwezi kulipeleka hili swala kubwa namna hii kwa namna ambayo watu watakuja kuona mbona sasa mnakurupuka alafu mambo hayaendi vizuri. It's assurance. Tutakwenda kwa kuhakikisha kwamba tunaenda vizuri na hata mitaala tutaitekeleza hivyo hivyo. Matumaini yangu ni makubwa mno baada ya kusikiliza kongamano hili hapa. Kwa hiyo sasa, kama mwenyekiti nitaketi hapo, nimwombe mwenyekiti anayetusimamia Profesa Kitila Mkumbo, mdau mkubwa wa elimu yeye mwenyewe sana, azungumze kidogo, alafu mimi kama mwenyekiti nitamkaribisha naibu waziri wa TAMISEMI ataongea, alafu wewe ukishaongea ndio tutaenda kupata chakula. Profesa Mkumbo, karibu.